Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Watu wa Mungu, amjambo, nina wasalimu katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni sana katika mwendelezo wa somo letu, mada kuu ambayo tunaendelea nayo ambayo inasema kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ndugu zangu, ninawakaribisheni sana popote mnapopatikana katika somo hili na katika mada hii ambayo inasema kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ninawakaribisha sana ndugu zangu popote pale mnapoweza kupatikana ili tuweze kuendelea kujifunza kwa pamoja somo hili au mada hii. Basi tuweze kupiga magoti ili tuweze kuomba. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa upendo wako, tunakushukuru kwa neema yako. Umekuwa pamoja nasi, umetuongoza. Tunaomba Bwana ukapate kutuongoza pia katika sehemu hii tunapokwenda kujifunza neno lako. Tunaomba Bwana neema yako ikapate kuyafunika maisha yetu, ukatuongoze somo tunalokwenda kujifunza likafae kutuongoza kwenye njia yako ya milele. Naomba kwa ajili ya mtazamaji na mfuatiliaji, ukamuongoze Baba akapate kuelewa na akapate Bwana kulifuata neno lako. Tunaomba Roho yako Mtakatifu akapate kutuongoza, ukapate kutupa Roho mwanao Yesu Kristo, akamuongoze mtazamaji na mfuatiliaji kuelewa, na pia na mimi pia nipate kuongozwa kupitia Roho wako Mtakatifu. Ukawe pamoja nasi, shetani asipate nafasi kabisa tunapokwenda kujifunza neno lako. Ninaomba haya machache kupitia jina la mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amina. Basi ndugu zangu, ninawakaribisheni sana. Karibuni sana katika mwendelezo wa somo letu. Mada kuu ambayo tunaendelea nayo inasema kujazwa Roho Mtakatifu. Kujazwa Roho Mtakatifu. Leo tukiwa tumefika sehemu ya 32 ya somo letu. Tumefika sehemu ya 32 ya somo letu. Kwa hiyo ninawakaribisha sana wakati tunapoendelea kujifunza kwa pamoja juu ya mada hii muhimu sana katika kipindi tunachokiishi, Mada ikiwa inasema kujazwa Roho Mtakatifu. Leo tukiwa tupo sehemu ya 32 ya somo letu, bado tunaendelea kujifunza kichwa kidogo kinachosema makundi matatu ya watu na mahusiano yao na Mungu. Makundi matatu ya watu na mahusiano yao na Mungu. Hichi ndicho kitu ambacho tunaendelea kujifunza. Hichi ndicho kitu ambacho tunaendelea kujifunza. Kwa hiyo bado tunaendelea kujifunza kuhusu makundi matatu ya watu na mahusiano yao binafsi na Mungu. Kwa hiyo karibuni sana wakati tunapoendelea kujifunza jambo hili. Kama ambavyo tumeweza kujifunza na kuona maandiko matakatifu yanabainisha wazi kwamba yapo makundi matatu ya watu kutokana na mahusiano yao binafsi na Mungu. Na lengo la kuweza kujifunza jambo hili ili uweze kuyajua makundi haya na hatimaye uweze kuangukia katika kundi jema, uweze kufanya maamuzi ya kuangukia kundi jema. Sasa tunapokwenda kujifunza kuhusu makundi haya matatu ya watu, tunapokwenda kujifunza kuhusu makundi haya matatu ya watu, lengo ni kwamba uweze kufanya maamuzi kwamba utaweza kuangukia katika kundi gani, yani uweze kufanya uchaguzi kuwa katika kundi jema. Sasa kama ambavyo tumeweza kuona na tumekuwa tukiona na tunaendelea kuliweka hili wazi katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 3, Yesu Kristo amebainisha kwamba kuna makundi matatu ya watu katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 3 mstari wake wa 15 na mstari wake wa 16. Hebu tukasome hapo kitabu cha Ufunuo 3 mstari wake wa 15 na mstari wake wa 16. Neno la Mungu linasema, nayajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingelikuwa heri kama ungelikuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu wala ubaridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Haya ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe. Anasema kwamba anayajua matendo yako, anayajua matendo yangu. Yesu Kristo anasema kwamba wala wewe si baridi wala wewe si moto, lakini ni vuguvugu. Sasa kutoka kwenye haya maneno ya Yesu ndipo tunapata makundi matatu ya watu. Yesu Kristo anaeleza kuna kundi la kwanza la watu ambao wanaitwa watu baridi. Kuna kundi la pili la watu wanaoitwa watu moto. Kuna kundi la tatu la watu wanaoitwa watu vuguvugu. Na Yesu anabainisha wazi kwamba sehemu kubwa ya wale ambao tutakuwa tukidai tunamwamini Mungu, au sehemu kubwa ya watu wengi katika kanisa la Mungu au katika kanisa katika wale wanaoamini wataangukia katika ili kundi la vuguvugu. Wataangukia katika kundi la vuguvugu, au wengi tumeangukia katika ili kundi la vuguvugu. Ndiyo maana Yesu anasema kwamba nayajua matendo yako, wewe si baridi wala si moto, ni vuguvugu. Na anasema tukiendelea na hali ya uvuguvugu atatutapika tuweze kutoka katika kinywa chake. Sasa kutoka kwenye haya makundi matatu ya watu, kundi la kwanza likiwa ni kundi la watu baridi, kundi la pili likiwa ni kundi la watu moto, kundi la tatu la watu likiwa ni kundi la watu vuguvugu. Tuliweza kubainisha wazi kundi la watu baridi ni kundi la watu ambao wako kwa shetani kabisa. Ni kundi la watu ambao hawana mahusiano na Mungu, wako kwa shetani kwa asilimia zote. Kundi la watu moto ni kundi la watu ambalo wako kwa Mungu kabisa, yani wako kwa Mungu kwa asilimia zote, wako kwa Mungu kwa asilimia zote, yani wana mahusiano makamilifu na ya dhati na ya karibu na Mungu. Lakini kundi la watu Vuguvugu ni kundi la watu ambalo hawana mahusiano ya asilimia zote na Mungu na hawana mahusiano na asilimia zote na Shetani. Kwa maana ya kwamba wamejitoa kumfuata Mungu kwa sehemu na wamejitoa pia kumfuata Shetani kwa sehemu. Yaani ni kundi la watu ambalo hawajafanya maamuzi ya kujitoa kwa Mungu asilimia zote. Hawajafanya maamuzi. Yaani ni kundi la watu ambalo wanajaribu kumfuata Mungu lakini wanamfuata na Shetani. Sasa hili kundi la watu vuguvugu, hili ni kundi la watu ambalo ni kundi hatari sana. Ni kundi ambalo Shetani anaweza akalitumia kwa ukaribu zaidi kuliko makundi ya watu wengine, ambalo tumeweza kuelezea hapa katika vipindi vilivyotangulia. Tumeweza kulibainisha wazi hili kundi la watu vuguvugu ni kundi ambalo Yesu Kristo ameleta ujumbe aweze kututoa katika kundi la namna hiyo. Na kwa sehemu kubwa wengi wanaodai ni Wakristo ama wengi tunaodai kuwa Wakristo tunaingia katika hili kundi la vuguvugu tukiwa Wakristo waigizaji. Lakini Yesu analeta ujumbe saa hii wa kututoa katika kundi hilo. Sasa makundi haya matatu ya watu, kundi la kwanza likiwa ni kundi la watu baridi, kundi la pili likiwa ni kundi la watu moto, na kundi la tatu likiwa ni kundi la watu vuguvugu. Makundi haya matatu ya watu pia maandiko yameweza kuyabainisha katika majina mengine. Makundi ya matatu haya ya watu pia maandiko yameweza kuyabainisha haya makundi matatu ya watu katika majina mengine. Majina hayo ni kama ifuatavyo. Majina hayo ni kama ifuatavyo. Kuna kundi la wanadamu katika tabia ya asili. Hili ni kundi la kwanza. Kuna kundi la wanadamu katika tabia ya asili. Hili ni kundi la kwanza. Na kuna kundi la wanadamu wa kiroho. Kundi la wanadamu wa kiroho. Lakini kuna kundi la wanadamu wa mwilini. Kuna kundi la wanadamu wa mwilini. Yaani maana yake pia kuna watu wa namna tatu ambao maandiko yanawabainisha wazi. Kuna mwanadamu wa tabia ya asili, kuna mtu wa kiroho, lakini kuna mtu wa mwilini. Makundi haya matatu ndiyo yale yale makundi ambayo tumeyaona katika kitabu cha Ufunuo, ambayo ni kundi la watu baridi, kundi la watu moto, pamoja na kundi la watu vuguvugu. Mtu baridi pia anaitwa mwanadamu wa tabia ya asili. Mtu baridi pia anaitwa mwanadamu wa tabia ya asili, yaani hana kabisa mahusiano na Mungu. Lakini mtu moto pia anaitwa mtu wa kiroho, mtu wa kiroho, yaani anayo mahusiano makamilifu na ya dhati na Mungu. Lakini mtu vuguvugu anaitwa mtu wa mwilini, yaani huyu ana mahusiano yenye kugawanyika na ya kuigiza ama au ya kuigiza na Mungu. Sasa mwanadamu wa tabia ya asili, mwanadamu wa tabia ya asili, yani mtu wa tabia ya asili na mtu wa rohoni pamoja na mtu wa mwilini, wameweza kuandikwa katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 14 hadi wa 16 na Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Basi hebu tukasome hapo ili kuweza kuona makundi haya. Katika kile kitabu naanza kusoma Wakorinto wa kwanza 2 mstari wa 14 mpaka mstari wa 16. Basi tukasome rafiki. Wakorinto wa kwanza 2 mstari wake wa 14 hadi mstari wake wa 16. Tunaanza mstari wake wa 14. Neno la Mungu linasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili. Hapa tunalipata sasa kundi la kwanza ama mtu wa kwanza.
Kwamba mwanadamu wa tabia ya asili au mtu mwenye tabia ya asili, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Sasa katika Wakorinto wa kwanza 2 mstari wake wa 14 tunapata kundi la kwanza la watu au kundi la kwanza la watu ambao wanaitwa wanadamu wa tabia ya asili au mwanadamu mwenye tabia ya asili au mtu mwenye tabia ya asili. Sasa tuliweza kuelezea katika kipindi kilichopita mtu mwenye tabia ya asili ni ile hali ya mwanadamu kuzaliwa katika dhambi. Yaani kwa asili sisi wanadamu tunazaliwa katika dhambi. Yaani kuzaliwa katika dhambi maana yake ni kwamba tunarithi ile mielekeo ya dhambi ya wazazi wetu wa kwanza baada ya kuwa wameanguka, yaani Adam pamoja na Hawa. Kwa hiyo wanadamu wote tunapozaliwa tunazaliwa katika hali ya asili. Ndiyo maandiko yanamuita huyu mwanadamu wa tabia ya asili. Sasa mwanadamu wa tabia ya asili ni mwanadamu ambaye amezaliwa kimwili, akiwa amezaliwa katika hali ya anguko ama hali ya kuwa na ufarakano na Mungu. Kwa hiyo tukajifunza kwamba katika kipindi kilichopita huyu mwanadamu wa tabia ya asili ni mwanadamu ambaye yuko kwa shetani. Yaani maana yake bado kazi za Mungu hazijaanza kufanyika ndani yake, na ndiye anaitwa mwanadamu wa tabia ya asili, na anakuwa asilimia zote kwa shetani, Mungu akiwa hajafanya kazi kabisa ndani yake. Huyu anaitwa mwanadamu wa tabia ya asili. Sasa kwa nini anaitwa mwanadamu wa tabia ya asili? Tuliweza kuona kwamba wanadamu wote kwa asili sasa tunapozaliwa tunakuwa tunazaliwa katika hali hii. Kwa hiyo huyu ndiye ambaye anakuwa kwa shetani kabisa. Huyu ndiye ambaye anakuwa kwa shetani kabisa, ndiye anaitwa mwanadamu wa tabia ya asili. Na maandiko yanatuambia hapa, huyo hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, na akiwa katika hali hiyo hawezi kuyafahamu mambo ya Mungu. Tunaweza tukasoma mstari wa 15 hadi wa 16. Neno la Mungu linasema, lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Sasa hapa maandiko yanatuambia mtu wa rohoni. Hapa sasa tunapata kundi la pili la watu ambalo ni watu wa rohoni. Anasema lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amjulishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Sasa maandiko yanasema mtu wa rohoni yeye anayatambua yote. Sasa mtu wa rohoni ama kundi la pili hili ambalo wanaitwa watu wa rohoni, hawa ni watu ambao wamejazwa Roho Mtakatifu. Wanaitwa watu wa rohoni kwa sababu wana Roho Mtakatifu. Kwa hiyo watu wa rohoni ni watu walio na Roho Mtakatifu, na hawa ndio wanaitwa moto. Lakini watu wenye tabia ya asili au mtu mwenye tabia ya asili ndiye anaitwa baridi, lakini mtu wa rohoni ndiye anaitwa moto. Kwa hiyo hapa sasa tumekwisha kupata makundi mawili tayari. Kuna mwanadamu wa tabia ya asili na kuna mtu wa rohoni. Mwanadamu wa tabia ya asili, hili ndilo kundi la watu baridi. Lakini mtu wa rohoni ama watu wa rohoni, hili ndilo kundi la watu moto. Sasa tunaenda kuona kundi jingine. Tukasome sura ya 3, Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wake wa kwanza mpaka mstari wake wa 4. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wake wa kwanza mpaka mstari wake wa 4. Neno la Mungu linasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wenye tabia ya rohoni, lakini kama watu wenye tabia ya mwilini. Sasa hapa Paulo anaongea na washiriki katika Korinto. Anaeleza kwamba lakini ndugu zangu, mimi sikusema nanyi kama watu wenye tabia ya rohoni, bali kama watu wenye tabia ya mwilini, kama watoto wachanga katika Kristo. Sasa Paulo anabainisha wazi hapa katika washiriki wa kanisa yanakuwepo haya makundi mawili, au katika miongoni mwa wale wanaokusanyika kwa Mungu kwa ajili ya ibada yanakuwepo haya makundi mawili. Kuna kundi la watu wenye tabia ya rohoni na kuna kundi la watu wenye tabia ya mwilini. Sasa anaendelea kusema mstari wake wa pili, anasema naliwanywesha maziwa, sikuwanywesha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza, maana hata sasa hamkiwezi. Mstari wake wa tatu, kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Sasa analitaja hili kundi la tatu la watu ambao wanaitwa watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda, kuna fitina, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu. Kwa hiyo hapa ndiyo tunapata kundi hili la tatu la watu wanaitwa watu wenye tabia ya mwilini. Hawa watu wenye tabia ya mwilini wanaitwa watu wenye tabia ya mwilini, yani wanaishi kwa kufuata mwili, wanaishi kwa nguvu ya kawaida ya kimwili, wanaishi kwa nguvu ya kawaida ya kimwili. Hawa watu wanajaribu kumfuata Mungu, lakini bado mionekano ya uovu inadhihirika katika maisha yao, kwa sababu wanaishi kwa kufuata nguvu ya kawaida ya mwanadamu ambayo ni nguvu ya mwilini. Yaani wanamfuata Mungu kwa nguvu ya mwilini, ndio wanaitwa Wakristo wa mwilini. Hawa sasa ndiyo kundi la watu vuguvugu. Hawa sasa ndiyo kundi la watu vuguvugu. Kwa hiyo sasa tunaweza tukasema sasa katika kanisa au katika miongoni mwa wale wanaojihudhurisha mbele za Mungu kwa ajili ya kumwabudu, yanakuwepo makundi mawili ya watu. Kundi la watu moto na kundi la watu vuguvugu. Kundi la watu vuguvugu. Maana tayari miongoni mwa wale ambao wanakuta wamekusanyika kwa ajili ya kufanya ibada mbele za Mungu, wote wanakuwa wanaufahamu na Mungu kidogo. Wote wanakuwa na ufahamu na Mungu walau kidogo. Sasa wanakuwa wamegawanyika makundi mawili. Yaani katika kanisa kunakuwa na makundi mawili. Kuna kundi la watu moto na kuna kundi la watu vuguvugu. Hili kundi la watu moto ndio wanaitwa watu wa kiroho au wanaitwa mtu wa kiroho. Huyu ni mtu ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu kabisa. Ndiyo maana wanaitwa watu wa kiroho. Lakini hili kundi la watu vuguvugu au ni kundi ambalo wanaitwa pia watu wenye tabia ya mwilini. Watu ambao wanajaribu kumfuata Mungu, wanaofahamu kidogo na Mungu, sasa wanajaribu kumfuata Mungu kwa nguvu ya mwilini, kwa nguvu ya mwilini. Kwa hiyo wanajaribu kumfuata Mungu kwa nguvu ya mwilini, na hivyo kumbe bado anamfuata shetani. Maana hauwezi ukamfuata Mungu kwa nguvu ya mwilini. Huwezi ukamfuata Mungu kwa nguvu ya mwilini. Kwa hiyo makundi mawili, yani kundi la watu wa kiroho na kundi la watu wenye tabia ya mwilini. Haya ni makundi ya watu ambayo yanakuwa yanapatikana ndani ya kanisa. Kwa hiyo makundi haya mawili yanakuwa yanapatikana ndani ya kanisa. Kwa hiyo ndani ya kanisa yamo haya makundi mawili. Yamo haya makundi mawili. Kundi la kwanza ni watu wa kiroho, lakini kundi la pili ni watu wenye tabia ya mwilini. Kwa rafiki yangu, hebu jiulize sasa, wewe upo katika kundi gani? Je, wewe ni mtu wa kiroho? Mtu wa kiroho ni yule ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu, yani anaongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini mtu wa mwilini ni yule ambaye anaufuata mwili, yani anamfuata Mungu kwa nguvu za kimwili. Sasa we rafiki yangu, uko katika kundi gani? Kwa hiyo kuna mshiriki wa kanisa wa kiroho na kuna mshiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini. Kuna mshiriki wa kanisa wa kiroho na kuna mshiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini.
Kundi hili la watu wenye tabia ya asili, hawa ni watu baridi. Hawa kwa sehemu wanapatikana ulimwenguni kabisa. Tena wenyewe hata sasa wanajishughulisha na mambo ya ulimwengu. Hawa wanaitwa mwanadamu wa tabia ya asili. Lakini pindi mtu anapomfahamu Mungu, pindi mtu anaposikia injili ya Mungu na anaposikia ukweli, anaingia kwenye haya makundi mawili, kwamba mtu anapomsikia Mungu na akajazwa Roho Mtakatifu, akawa tayari kuongozwa na Roho Mtakatifu na akajitoa maisha yake aongozwe na Roho Mtakatifu, anakuwa mtu wa kiroho. Lakini mtu anapoisikia ya injili ya Mungu na akaanza kuifuata injili na au akaanza kumfuata Mungu kwa nguvu zake za kimwili, huyu anaitwa ni mtu mwenye tabia ya mwilini, na huyo anakuwa ni vuguvugu. Kwa ndani ya kanisa kuna makundi mawili tu, kuna kundi la watu moto na kuna kundi la watu vuguvugu. Kundi la watu moto ni watu wa kiroho, lakini kundi la watu vuguvugu ni watu wa tabia ya mwilini, yani wanaojaribu kumfuata Mungu kimwili. Sasa maandiko hapa yanatuonyesha wazi kwamba tunatakiwa, ndugu zangu, tutoke kwenye hii hali ya kumfuata Mungu kimwili na hatimaye tuweze kumfuata Mungu kiroho. Yaani tutoke katika hali ya kuongozwa na nguvu za kimwili, badala yake tuongozwe na nguvu za kiroho. Na ndilo lengo la somo hili, ya kwamba tukajazwe na Roho Mtakatifu ili tuweze ili kuweza kutoka kwenye hali hii ambayo ni ya kufuata mwili, ya kufuata nguvu za kimwili. Sasa maandiko yanatupa ushauri hapa katika kile kitabu cha Wagalatia. Hebu tukasome Wagalatia 3 mstari wake wa 3. Maandiko hapa yanatupa ushauri katika kitabu kile cha Wagalatia, Wagalatia sura ya 3 mstari wake ni wa 3. Neno la Mungu linasema, je, mmekuwa wajinga namna hii? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Badala ya kuanza katika roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Je, mmekuwa wajinga? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Badala ya kuanza katika roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Kwa hiyo maandiko yanasema, je, tumekuwa wajinga? Badala ya kuanza katika roho, tunataka tukamilishwe katika mwili. Sasa tukianza na roho, yani tukijiweka tuweze kujazwa na Roho Mtakatifu, tukijiweka tuweze kujazwa na Roho Mtakatifu, ndiyo tunakuwa watu wa rohoni. Au ukijiweka kujazwa na Roho Mtakatifu, yani ukianza na Roho Mtakatifu unakuwa ni mtu wa kiroho. Lakini ukitaka kukamilishwa katika mwili, sasa utafuata juhudi za kimwili katika kumfuata Mungu. Na wengi leo ndani ya kanisa wanajaribu kumfuata Mungu kwa nguvu za kimwili, yani bidii ya kawaida ambayo inatokana na uwezo wa kibinadamu. Kwa hiyo huangukia kwenye watu vuguvugu, na tunakuwa watu wa tabia ya mwilini. Kwa mtu mwenye tabia ya mwilini, japokuwa anajaribu kumpendeza Mungu kwa muonekano wa nje, lakini kimsingi bado anamfuata shetani. Kwa rafiki yangu, tunaambiwa hapa katika kitabu hichi cha Wagalatia sura yake ya 3 mstari wake wa 3, ni kama swali hapa tunaulizwa, je, mmekuwa wajinga namna hii? Badala ya kuanza katika roho mnataka kukamilishwa sasa katika mwili. Na rafiki zangu, hatuwezi kukamilishwa katika mwili, hatuwezi kukamilishwa katika mwili. Badala yake tunatakiwa kukamilishwa katika roho. Maana katika kitabu cha Warumi 8 mstari wake wa 14 neno la Mungu linasema, Warumi 8 mstari wake ni wa 14. Neno la Mungu linasema, kitabu kile cha Warumi 8 mstari wake ni wa 14. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Warumi 8 mstari wake wa 14, neno la Mungu linasema, wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu.
Kwa hiyo wana wa Mungu ni wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu. Kwa hiyo tukiongozwa na Roho wa Mungu, hapo ndipo tunakuwa wana wa Mungu. Hapo ndipo tunakuwa wana wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anahitaji aweze kutuongoza kupitia Roho wake. Yaani Mkristo au mtu wa rohoni ni mtu ambaye anaongozwa na Roho. Ni mtu ambaye anaongozwa na Roho. Haifuati nguvu ya kimwili, hatumii nguvu ya kibinadamu kumfuata Mungu. Kwa tatizo la Wakristo wakubwa tatizo la Wakristo kubwa ambao wako kwenye hili kundi linaitwa washiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini. Tatizo kubwa ni kwamba wanajaribu kumfuata Mungu kwa nguvu za kimwili. Na hicho kitu ndicho ambacho kinasababisha tunakuwa vuguvugu. Kwa hiyo rafiki zangu, neno la Mungu linasema wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa kuongozwa na Roho wa Mungu. Hapo ndipo sisi tunakuwa wana wa Mungu. Na wote ambao wanaongozwa na Roho hao ndio wanajulikana kama Wakristo wa kweli. Kwa ndani ya kundi hili wanaoitwa Wakristo, yamo makundi mawili. Kuna kundi la watu moto na kuna kundi la watu vuguvugu. Kundi la watu moto ndio wanaoongozwa na Roho Mtakatifu, yaani ni nguvu ya Roho Mtakatifu ndio inayaongoza maisha yao. Lakini kundi la watu vuguvugu ni nguvu ya kimwili ndio inayaongoza maisha yao, ambao hao wanaitwa watu wa tabia ya mwilini. Na Biblia inamtambua mtu ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu pekee kwamba ndiye mfuasi wa kweli wa Kristo. Tusome kitabu kile cha Warumi. Kitabu kile cha Warumi. Warumi tuanzie kusoma mstari wake Warumi 8 mstari wake wa 7, twende tusome mpaka mstari wake wa 9. Warumi 8 tusome mstari wake wa 7, twende tusome mpaka mstari wake wa 9. Neno la Mungu linasemaje? Kwa kuwa ile nia ya mwili ni adui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni adui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Anasema wale wanaofuata nguvu ya kimwili kamwe hawawezi wakampendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili. Anasema lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwamba mtu ambaye anakosa Roho Mtakatifu, huyo si wake. Na maandiko yanasemaje? Mtu ambaye anaufuata mwili au anatembea kwa nguvu za kimwili, huyo hawezi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo tunaweza tukampendeza Mungu pekee pale ambapo tutakuwa tumejazwa na Roho Mtakatifu. Na maandiko yanasema tukijazwa na Roho Mtakatifu hatuufuati mwili, hatuendi kwa nguvu za kimwili, bali tunakuwa tunaenda na nguvu ya mbinguni au nguvu ya Mungu ndiyo itakuwa inaongoza maisha yetu. Na hapo sasa tutakuwa Wakristo moto. Na ndiyo maana sasa kwa vyovyote vile hauwezi ukahesabika kama wewe ni Mkristo kweli kama hauna Roho wa Kristo. Ndiyo Warumi 8 mstari wake wa 9 sehemu ya pili ya kumalizia fungu hilo, maandiko yanasema lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa rafiki zangu au rafiki yangu unayenisikiliza, swali ni kwamba je, una Roho Mtakatifu akiyaongoza maisha yako? Je, unaongozwa na Roho Mtakatifu au unaongozwa na mwili? Je, unafuata? Je, ni nguvu ya Roho Mtakatifu ndio inayaongoza maisha yako au ni nguvu yako ya kimwili ya kibinadamu ndio inayoongoza maisha yako? Je, unamfuata Mungu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu au unamfuata Mungu kwa nguvu ya kibinadamu? Lakini wengi sana wanajaribu kumfuata Mungu kwa bidii zao za nje.
Na hii rafiki yangu ndiyo inatusababisha tuweze kuwa vuguvugu na tuweze kuwa Wakristo wa tabia ya mwilini, yani washiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini. Maana tukisema Wakristo katika hali kabisa sawa na Biblia inavyosema ni moto, yaani watu moto ndio hao ambao wanaitwa Wakristo wa kweli. Kwa rafiki zangu ambao tunaitwa Wakristo au tunajiita Wakristo, tunatakiwa kuwa moto, na tunakuwa moto kwa njia moja tu, kwa kumruhusu Roho Mtakatifu kuwa ndani ya maisha yetu, kwa kujazwa na Roho Mtakatifu, kwa kuongozwa maisha yetu na Roho Mtakatifu. Lakini kama maisha yetu tunajaribu kumfuata Mungu kwa njia ya kimwili na tunamfuata Mungu kwa nguvu za kimwili, tunakuwa watu wa tabia ya mwilini, yaani watu vuguvugu. Kwa rafiki yangu mpendwa, tunatakiwa kuweza kutoka kwenye hii hali ya kuwa washiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini ambao ni watu vuguvugu. Tunatakiwa tuweze kutoka katika hii hali, na Yesu ametoa ushauri katika Ufunuo 3 namna ya kutoka kwenye hii hali, na tumefundisha katika masomo yaliyotangulia hapo nyuma, na tunaendelea kuliweka ili wazi kwamba namna gani tunatoka kwenye hii hali ambayo ni hali ya kuwa mshiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini. Jambo moja kuu linalotakikana ni kwamba uyafungue maisha yako tayari kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Jikabidhi kwa Mungu na uombe uongozi kamili wa Roho Mtakatifu. Pekee ndiyo njia ambayo utaweza kutoka kwenye hali ya uvuguvugu au kwenye hii hali ya kuwa mshiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini. Na unaweza ukawa Mkristo mshiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini, mshiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini. Unaweza ukawa mshiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini na ukawa una shauku ya kufurahi kwamba unafahamu ukweli wa kibibilia, na unaweza ukawa mshiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini unaweza ukawa mshiriki wa tabia ya mwilini na bado ukawa labda ni kiongozi katika kanisa, ukawa unaonekana ni mtu mwenye juhudi katika kanisa, lakini bado unayafanya hayo mambo yote kimwili. Na rafiki yangu, naweza nikakwambia jambo lifuatalo. Kama kwa mshangao wako unaweza ukajikuta kwamba wewe ni mshiriki wa kanisa wa kimwili wakati huu, hili lisikuhuzunishe, kwa sababu kupitia Kristo kuna uwezekano wa kubadilisha hali hiyo mara moja. Kwa hiyo yaweza kuwa hata wewe kwa kujikagua ukajiona kwamba kwa kweli mimi ni mshiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini. Upo uwezekano rafiki yangu unayenisikiliza wa kuibadilisha hali yako. Upo uwezekano. Mfano, tuweze kuona wengi wa washiriki wa tabia ya mwilini kwa kutokujua kwamba inatakiwa ujazwe na nguvu ya Roho Mtakatifu peke yake ndipo unaweza kuwa mtu wa kiroho. Ujikuta wakijaribu kutenda matendo mema na mara nyingi wanajikuta wanashindwa. Je, hali hii rafiki yangu imewahi kukupata kwamba unajikuta unataka kutenda matendo mema lakini unashindwa? Hiyo ni kwa sababu bado huko kwenye hali ya mwilini. Hebu tukasome katika kitabu cha Warumi 7 na tukaone kwamba ni namna gani unaweza kutoka kwenye hii hali ya kuwa mshiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini na hatimaye ukawa mshiriki wa kanisa wa kiroho. Ni kwa namna gani utaweza kutoka kwenye hali hiyo? Tukasome katika kitabu cha Warumi 7. Warumi 7 mstari wake wa 14 mpaka mstari wake wa 25. Kasome kitabu cha Warumi 7. Hapa sasa tunakwenda kuiangazia hii hali ya mtu wa tabia ya mwilini, kwamba mtu wa tabia ya mwilini anakuwa yukoje na ni nini tatizo la kubaki kwenye ile hali ya kuwa na tabia ya mwilini, yani kuwa vuguvugu, na namna gani anaweza akatoka. Hebu tukiendee kitabu cha Warumi 7, tutaanza fungu lile la 14, Tutaenda hadi lile fungu la 25. Warumi 7 mstari wake wa 14, twende hadi mstari wake wa 25. Neno la Mungu linasema, Warumi 7 mstari wa 14 mpaka mstari wake wa 25. Neno la Mungu linasema, kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Hapa neno la Mungu linaanza kusema sisi ni watu wa mwilini. Anasema kwamba tumeuzwa chini ya dhambi, lakini torati yenyewe ni ya kiroho. Hebu tuendelee kusoma katika mstari wa 15, anasema kwamba kwa maana sijui nilifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Anasema maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Sasa hapa anaeleza hali kwamba hali hii kwamba lile ambalo analipenda alitendi, lakini lile asilolipenda ndilo analitenda. Hata kama anataka, hata kama anatumia nguvu za kimwili, akitaka kutenda lile ambalo analipenda, anashangaa alitendi, lakini anatenda asilolipenda, japo ana uhakika kwamba hili ninalipenda na hili silipendi, ila akienda kutenda anaenda kutenda lile asilolipenda. Mstari wake wa 16, lakini kama nikitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema. Anasema kwamba hata kama anatenda lile ambalo alipendi, anakubaliana kwamba sheria ya Mungu ni njema, anakubaliana kwamba Mungu yuko katika haki na sheria yake ni haki, lakini bado anatenda lile asilolipenda. Kwa hiyo anatenda lile asilolipenda, lakini bado anakiri Mungu ni mwenye haki na sheria yake ni yenye haki. Mstari wake wa 17 anasema basi sasa si mimi nafsi yangu nitendalo hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Sasa hapa anakuja kugundua jambo kwamba kumbe si yeye anayetenda vile, bali ni ile dhambi inayokaa ndani yake. Kwa hiyo kwa asili, ndugu zangu, kuna hali ya dhambi ambayo iko ndani yetu, na hiyo ndiyo inaleta shida. Kwa hiyo ukijaribu kutenda kwa nguvu za kimwili, ile hali ya dhambi inayokaa ndani yako inakwenda kinyume na wewe. Ndiyo anakuja kuligundua hili. Na rafiki yangu, ligundue hili kwamba kuna hali ya dhambi ambayo iko ndani ya mwili wako, ambayo kama ukitumia nguvu za kimwili ukajaribu kutenda jambo zuri, siku zote utajikuta unaanguka na unatenda jambo baya. Ndio anasema mstari wa 17, basi sasa si mimi nafsi yangu nitendalo hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Mstari wa 18, kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa maana kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Sasa rafiki yangu, nawe kuwa na uelewa huo sasa kwamba ndani yako hakuna kitu chema, hakuna kitu chema. Mwili ulionao ndani yake kuna dhambi inakaa ndani yako, yaani katika hali ya asili ulivyodhaliwa kutoka katika tumbo la mama yako, ndani yako kuna chembe chembe za dhambi, kuna dhambi iko ndani ya mwili wako. Huo ni uelewa wa msingi sana wa kuweza kuelewa katika namna ya kujinasua kutoka kwenye tatizo hili. Mstari wake wa 18 anasema kwamba kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Mstari wake ni wa 19, kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nilipendalo ndilo nilitendalo.
Kwa hiyo rafiki yangu, ukijikuta uko katika hali hiyo ya kwamba lile baya ambalo ulipendi ndilo siku zote unalitenda, elewa kwamba ndani ya mwili wako kuna kitu ambacho ni kinzani na haki. Kwa ndani ya mwili wa mwanadamu yeyote yule, hata sasa kuna hali ambayo ni kinzani na mambo ya haki. Yoyote yule, ndani ya mwanadamu yoyote yule, kuna hali ambayo iko kinyume na mambo ya haki. Ndiyo anatueleza kwamba kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lililo baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Mstari wa 20, basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Wapendwa, kuna dhambi inakaa ndani ya miili yetu, na hiyo haibadiliki hata kama tukitoka kwenye asili hii. Ni kwamba hali ile huwa bado ipo, bado huwa kuna nguvu ya uvutano ndani ya mwili. Ndani ya mwili kuna nguvu ya dhambi, na hiyo ni hali ambayo tumeirithi kutoka kwa wazazi wetu baada ya kuanguka. Sasa maandiko yanaendelea kusema, mstari wake ni wa 21, anasema basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda jema lipo lililo baya. Rafiki yangu, ipo sheria hii. Wakati umedhamiria kutenda mema, elewa liko baya na baya liko ndani yako. Yaani wakati ambapo umedhamiria kutenda jambo jema, elewa kwamba kuna baya lipo. Yaani ukipania kwamba nataka nifanye tendo fulani jema na ukatumia nguvu ya kimwili kutaka kulifanya lile jema, hutalifanya jema, badala yake utajikuta utafanya mabaya, kwa sababu ndani ya mwili wako kuna dhambi inakaa. Mstari wake ni wa 22, anasema kwa maana naifurahia sheria yangu, kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. Mstari wa 22 anasema sheria ya Mungu unaweza kuifurahia katika utu wa ndani. 23, mstari wake wa 23, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita ile sheria ya akili zangu na kunifanya niwe mateka wa ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Kwa kuna sheria ya dhambi katika viungo vya mwili. Mfano wa hiyo sheria ya dhambi katika viungo vya mwili, unahitaji uweze kuamka kuomba, kumuomba Mungu. Hilo ni tendo la kiroho, lakini mwili unakwambia nimechoka, au mwili unakuwa kwenye hali ya uchovu, na sasa hisia zinakuja katika akili zako, lala kidogo, endelea kulala, umechoka sana. Hilo ni tendo la sheria ya mwili, ambalo hiyo ni sheria ya kimwili ambayo ni sheria ya dhambi. Yaani mwili siku zote uko kinyume na mambo ya haki. Mwili uko kinyume na mambo ya haki. Anaendelea sasa kusema mstari wake wa 24, ole wangu masikini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Analia sasa, ole wangu masikini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Rafiki yangu, saa hii hichi kilio kiwe kilio chako. Nani atakaye kuokoa na mwili huu wa mauti? Rafiki zangu mnaonisikiliza, tuna mwili wa mauti. Mwili tulio nao sasa, yeyote yule ana mwili wa mauti, yaani ana mwili ambapo ndani yake kuna dhambi imekaa, ana mwili ambao ndani yake kuna ukinzani na mambo ya haki. Sasa huu mwili tulio nao ni mwili wa mauti. Endapo unapokuwa na huu mwili wa mauti sasa ukatumia nguvu za kimwili za kujaribu kutenda jambo jema, kamwe utokaa ufanikiwe utende jambo jema. Swala ambalo unatakiwa kulielewa kwamba ni nani anatakiwa kuokoe na huo mwili wa mauti. Rafiki yangu, unatakiwa kuokolewa kutoka kwenye mwili wa mauti. Sasa swali ni hili, ni nani atakaye kuokoa kutoka kwenye mwili huo wa mauti? Ni nani atakayeniokoa kutoka kwenye mwili huu wa mauti? Ni nani atakayeweza kuniokoa? Mstari wa 25 unatoa jibu. Katika kitabu cha Warumi 7 mstari wa 25 unatoa jibu kwamba hali hiyo ya kutaka kutenda jambo jema na unashindwa kila siku, ni nani atakaye kuokoa na hali hiyo?
Kwa sababu unao mwili wa mauti, mwili ambao ndani yake kuna dhambi, mwili ambao ndani yake kuna sheria ya dhambi iko ndani ya mwili. Ni namna gani utatoka katika hali hiyo? Ndipo neno la Mungu linasema katika ule mstari wake wa 25, katika Warumi 7 mstari wake wa 25, jibu linatolewa: namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Hili ndiyo jibu. Tunamshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo Mungu kupitia Yesu Kristo Bwana wetu ndipo anatutoa katika hali hii ya dhambi, hali hii ya mwili wa mauti. Kwa hiyo Mungu amefanya jambo kuweza kututoa katika hali hii. Kwa rafiki yangu unayenisikiliza, ni kwa namna gani utatoka katika hiyo hali ambayo ni hali ya kuendelea kutenda dhambi japokuwa wewe hautaki? Na hii ndiyo inakufanya unakuwa mshiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini, japokuwa umedhamiria, umeamua kumfuata Mungu, yaani unamfuata Mungu, lakini bado unajikuta unatenda matendo mabaya. Hii ni kwa sababu bado unamfuata Mungu kwa nguvu za mwilini. Lakini jambo linalotakiwa lifanyike hapo la busara, unatakiwa kuokolewa kutoka kwenye mwili wa dhambi. Na nani anayekuokoa? Ni Mungu kupitia Kristo. Ni Mungu kupitia Kristo. Sasa rafiki zangu, Mungu kupitia Kristo ametenda jambo kututoa katika utumwa huu mbaya, utumwa huu wa sisi kutaka kutenda matendo mema tunashindwa. Waweza kumhubiria mtu neno la Mungu akalisikia neno la Mungu, na unaweza kumpa mtu mambo ambayo anatakiwa aweze kuyatenda, ukamwelekeza mtu sheria ya Mungu ilivyo, na ukamwelekeza mtu majukumu ambayo anatakiwa ayatekeleze ili aweze kupata uzima wa milele. Lakini pale usipomwelekeza nguvu ya kuweza kuyatekeleza majukumu hayo, anaweza kuondoka hapo na nguvu za kimwili akijaribu kuyatenda mapenzi ya Mungu. Na hili ndilo tatizo kubwa kabisa, rafiki zangu. Tunajaribu kwa matendo ya kimwili kuyatenda mapenzi ya Mungu. Mtu huyu tuliokuwa tukimsoma hapa anataka kutenda jambo jema, alitaka kwa nguvu gani? Kwa nguvu za kimwili, na anajikuta anatenda jambo baya. Na hii ndio inatufanya tunakuwa washirika wa kanisa, washiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini au vuguvugu. Ni kwa sababu hapa unakuta bado hatujaamua au bado hatujajua ni namna gani tunaweza tukatenda jambo jema, lakini ni kwa namna gani tunaweza tukatoka katika huu mwili wa mauti na hali hii mbaya. Kuna tendo Mungu amelifanya kupitia Yesu Kristo. Sasa unapokwenda kitabu cha Warumi 8, sasa unamkuta mtu wa kiroho. Mtu wa Warumi 7 ni tofauti na mtu wa Warumi 8. Mtu wa Warumi 8, mtu wa Warumi 7 ndio tumetoka kumsoma kwamba yeye anataka atende jambo jema, lakini anajikuta anatenda jambo baya. Yaani anataka atende jambo jema kwa nguvu za mwilini. Lakini mtu wa Warumi 8 sasa yeye anatenda jambo jema. Sasa tukaone kwamba Mungu ametuokoaje kupitia Kristo. Tuanze kusoma kitabu cha Warumi 8 mstari wake wa 3, tutakwenda mpaka mstari wake wa 9, au tunakwenda twende mpaka mstari wake wa 14. Warumi 8 mstari wake wa 3 twende mpaka mstari wake wa 14, ili tuone kwamba jambo gani Mungu ametenda kupitia Kristo. Maana swali limeulizwa kwenye Warumi 7 mstari wake wa 23, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Jibu limetolewa katika mstari wake wa 25, ni Mungu kupitia Kristo. Ni Mungu kupitia Kristo. Kwa Mungu kupitia Kristo pekee ndiye anayetutoa kwenye mwili wa mauti. Sasa anatutoaje? Ndipo sasa tukasome Warumi 8 tuanzie mstari wa 3 twende mpaka mstari wake wa 14. Neno la Mungu linasema, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa jinsi ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanaye katika mfano wa mwili ulio wa dhambi aliihukumu dhambi katika mwili. Katika hili fungu la 3 la Warumi 8, maandiko yanatuambia kwanza hapa kwamba yale ambayo hayawezekani kwa sababu ya udhaifu wa mwili, Mungu alimtuma mwanaye na akaja katika mwili na akatoa mwili wa dhambi, na yeye aliishinda dhambi katika mwili. Kwanza tunapata picha hii, wanadamu wote tumeshindwa kutenda haki kwa nguvu zetu za kawaida, na Adamu wa kwanza ambaye ni baba yetu kimwili aliweza kuanguka katika dhambi na akawa katika hali ya uchafu, na sisi tunapozaliwa tunazaliwa katika hali hiyo ya dhambi. Na sasa Yesu Kristo alikuja na alifanyika mwili na akautwaa mwili. Yeye aliihukumu dhambi katika mwili, yani aliishinda dhambi. Kwanza hapa tunapata jambo hili la kuelewa kwamba Yesu ndiye mshindi wa dhambi. Ndiyo Warumi 8:3 tunaambiwa hivyo kwamba Mungu alimtuma mwanaye kwanza ili aweze kuwa mfano, na yeye alikuja akautwaa mwili wa dhambi na aliishinda dhambi katika mwili. Na kwa nini jambo hilo lilifanyika? Mstari wake wa 4 anasema ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi. Hiyo ilikuwa ni kwamba ili tuweze kufata mambo ya Mungu. Kwa Yesu Kristo alikuja kuwa kama mfano ili sisi tuweze kuyafata mambo ya Mungu. Anaendelea kusema ili mstari wake wa 4, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi, tusiwe enenda kwa kufuata mambo ya mwili bali mambo ya Roho. Kwa hiyo kumbe maagizo ya Torati yanatimizwa ndani yetu pale ambapo hatufati mambo ya mwili bali mambo ya Roho. Na hapa ndiyo tunapata siri kwamba kwa namna gani Yesu Kristo aliweza kuishinda dhambi. Yeye hakufuata nguvu ya kimwili, alikuwa ana nguvu ya Mungu ambayo ilikuwa ikiongoza maisha yake. Rafiki zangu, anasema kwamba maagizo ya Torati yatatimizwa ndani ya wale watu ambao hawaendi kwa nguvu za kimwili, bali wanaenda kwa kufuata Roho, yani wanaenda kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi, tusiyoenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Fungu la 5, kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waufuatao Roho hufikiri mambo ya Roho. Fungu la 6, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa nia ya mwili ni mauti, yaani nia ya mwili ni kuendeleza dhambi, maana maandiko yanatuambia mshahara wa dhambi ni mauti. Hiyo ni Warumi 6:23. Kwa nia ya mwili ni kuendeleza dhambi, hiyo ndiyo nia ya mwili. Rafiki zangu, miili tuliyo nayo iko kinyume kabisa na haki. Sasa tukasome ule mstari wake wa 7, Warumi 8:7, na weka usikivu katika fungu hili. Warumi 8 mstari wake wa 7 anasema, kwa kuwa ile nia ya mwili ni adui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kutii. Sasa sikiliza hapa rafiki, ile nia ya mwili ni adui juu ya Mungu, haitii sheria ya Mungu, na neno la Mungu linasema wala haiwezi kutii, na kamwe nia ya mwili haitakuja itii sheria ya Mungu. Kwa rafiki yangu, ndani yetu tuna nia ya mwili ambayo hii nia ya mwili ni dhambi yenyewe, yaani iko kinyume na sheria ya Mungu. Yaani mapenzi ya hiyo nia ya mwili ni kuvunja sheria ya Mungu, ni kwenda kinyume cha sheria ya Mungu. Na hiyo nia ya mwili ni nia ambayo tumeirithi kutoka kwa wazazi wetu mara tulipozaliwa. Ndiyo maana maandiko yanafundisha ili tuokolewe tunatakiwa kuzaliwa mara ya pili. Ili uokolewe unatakiwa uzaliwe mara ya pili. Kwa hiyo yoyote yule ambaye ataweza kuokolewa itabidi aweze kuzaliwa mara ya pili. Na maandiko yanatuambia Kwa kuwa ile nia ya mwili ni adui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Anasema wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Rafiki, ukiufuata mwili hauwezi kumpendeza Mungu, na hata ukitumia nguvu za kimwili bado unaufuata mwili. Yaani unapojaribu kufanya bidii zako za kimwili bado unaitumia nguvu ya mwili na bado utajikuta unaanguka, na ndiyo utajikuta kwamba unaufahamu katika fahamu zako kwamba hili tendo ni baya, lakini utajikuta unalifanya kila siku, maana bado unatumia nguvu za kimwili. Rafiki yangu, saa hii ushauri ni kwamba usiufuate mwili, usiende kwa nguvu za kimwili. Sasa badala yake ufanye nini? Mstari wake wa 9 anasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili. Hili ndilo suluhisho. Hili ndilo suluhisho. Warumi 8 mstari wake wa 9. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili. Sikiliza rafiki, Roho wa Mungu atakapokaa ndani yako, ndipo hautaufuata mwili. Ndipo hautaufuata mwili. Yaani nguvu itakayokuwa inakuongoza itakuwa ni nguvu ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Matendo 8, Matendo 1 mstari wake wa 8. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mstari wake wa 8, maandiko yanasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kumbe unapokuwa na Roho Mtakatifu, nguvu inakuja, na hiyo ni nguvu ya Mungu. Na sasa ile nguvu inakuwezesha usilifuate tendo la mwili, mambo ya kimwili, na ile nia ya mwili unaishinda. Sasa tuendelee kusoma hapa, anasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Unapokosa Roho wa Kristo, wewe si wake. Kwa sababu gani? Bado utatenda mapenzi ya shetani, kwa sababu ndani yako kuna nguvu ya dhambi inatenda kazi. Kwa hiyo ili uweze kutolewa kwenye kuasi, kwenye kutenda dhambi, Kristo anakupa Roho wake. Na ndiyo sasa somo letu linasema kujazwa na Roho Mtakatifu. Rafiki yangu nini sikiliza, hebu ona umuhimu wa kujazwa na Roho Mtakatifu. Ndiyo utatoka kwenye hali hii ya kuwa mshiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini, yaani vuguvugu. Utaingia kwenye kuwa Mkristo moto, yaani mtu wa rohoni, yaani utaongozwa na Roho wa Mungu. Ukijazwa na Roho Mtakatifu, ukiwa na Roho wa Kristo, utaweza kutenda matendo ya haki. Warumi 8 mstari wake wa 10 anasema, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi. Kumbe Kristo anapokuwa ndani yako, mwili wako ndio unakufa kwa sababu ya dhambi. Na somo hapa ni kwamba Kristo anakuwa ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu. Kumbe Roho Mtakatifu ndani yetu ni Kristo ndani yetu, na hapo ndipo tunakoma kutenda dhambi. Rafiki, je, umeliona hili saa hii? Je, umeligundua hili saa hii? Mungu akuongoze kuliona na kuligundua. Hapa ni kumwalika Yesu ndani yako, ni kuomba kujazwa na Roho Mtakatifu. Ndiyo njia pekee dhambi itakoma katika maisha yako. Vinginevyo utaendeleza na maisha ya dhambi na utaendelea na maisha ya dhambi. Mstari wake wa 11 anasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua katika wafu, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Sasa hapa ndiyo tunapata jibu. Ni nani atakaye tuokoa na mwili huu wa mauti? Ni Mungu kupitia Kristo. Na maandiko yanasema kwamba ile roho ambayo iliweza kuongoza katika ufufuo wa Yesu Kristo, yule Roho wa Mungu aliyemfufua Yesu Kristo akikaa ndani yetu, Roho Mtakatifu ataiuisha miili yetu. Rafiki yangu, saa hii ni kumshukuru Mungu sana kwa tendo hili. Mungu tiba yake dhidi ya dhambi, tiba yake ya kutufanya tuwe watakatifu, ameweza kumtoa Roho wake.
Na Roho wake peke yake ndiye anatuuisha tutoke kwenye hali hii ya dhambi. Peke yangu, hii ni swala la kumshukuru sana Mungu kwa tendo lake kubwa hili la ajabu alilolifanya katika maisha yetu. Anasema kwa Roho wake anayekaa ndani yetu ndiye anaweza kutuuisha. Kwa ni nani atatuokoa na mwili wa mauti? Ni Mungu kupitia Kristo. Kupitia Kristo ndiyo njia imewezekana ya sisi kupewa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anatuokoa na hii mili ya mauti, anaiuisha. Yaani anaiuisha. Mstari wake wa 12, basi kama ni hivyo ndugu, tu wadeni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa, bali kama mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Kwa hiyo matendo ya mwili yanafishwa kwa Roho, yani yanauliwa kwa Roho. Kwa rafiki yangu, matendo ya mwili, yani ile hali ambayo iko ndani yako ya kutaka kutenda jambo jema na unashindwa, hiyo hali inauliwa peke yake na Roho Mtakatifu. Rafiki yangu, saa hii ukajazwe na Roho Mtakatifu, muombe Mungu akupatie Roho Mtakatifu. Ndiyo tiba pekee unaweza ukatoka kwenye Ukristo wa tabia ya mwilini, ukatoka kwenye ushiriki wa tabia ya mwilini, mshiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini, hali ya uvuguvugu, na ukawa mtu moto. Utatoka kwenye utumwa wa kutaka kutenda jambo jema, wa kutaka kuyafanya mapenzi ya Mungu, lakini unayashindwa. Saa hii ukijazwa na Roho Mtakatifu, ni nguvu ya Mungu imekuja katika maisha yako, itakuongoza kutenda haki, itakuongoza uweze kutenda haki. Kwa hiyo anasema sasa katika ule mstari wa 14, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa rafiki yangu, utakuwa mwana wa Mungu ukiongozwa na Roho wa Mungu. Sasa unaposoma katika kitabu cha Yohana Injili, Yohana Injili 1 mstari wake wa 12 na mstari wake wa 13, faida sasa ya kumwelewa Bwana Yesu. Neno la Mungu linasema, bali wote waliompokea, katika hiyo Yohana Injili 1 mstari wake wa 12 na 13, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, sio wale waliozaliwa kimwili, bali wale waliozaliwa kiroho. Kwa hiyo unapompokea Yesu unapewa uwezo wa wewe kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Unapewa uwezo, na bila uwezo huo huwezi kutoka kwenye hali uliyo nayo. Kwa hiyo rafiki yangu, ni mpaka tupokee huo uwezo, na tusije tukasema tumeupokea uwezo wakati tunaendelea na dhambi. Ni kwamba huu uwezo kutoka kwa Yesu utakapopokea, dhambi itakoma, maana ndio uwezo pekee unaoweza kuondoa dhambi. Sasa leo tukiendelea na maisha ya dhambi halafu tuko katika Ukristo, tunamfanya Yesu asiwe na uwezo. Tunafundisha kwamba Mungu hana uwezo, lakini sivyo rafiki. Kataa jambo hilo. Mungu ana uwezo wa kukufanya wewe utoke kwenye dhambi, na Injili ni uwezo wa Mungu kukutoa dhambini. Warumi 1:16. Injili ni nguvu ya Mungu, uwezo wa Mungu kukutoa dhambini. Maandiko yanasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Na Yesu Kristo amekuja akuondoe kutoka kwenye dhambi, amekuja aiondoe dhambi kutoka maishani mwako. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake wa 5. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake wa 5 unasema Yesu alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kwa Yesu ni mwokozi kutoka dhambini. Na Yesu anasema kwenye Yohana Injili 8 mstari wake wa 32, nanyi mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kwamba utakapomfahamu Yesu, maana yeye Yesu ndiye kweli, Yesu atakuweka huru. Na Yesu anasema kwenye Yohana Injili 8 mstari wake ni wa 34, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Lakini anatoa jibu kwenye Yohana Injili 8 mstari wake ni wa 36, mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Kwa rafiki yangu ambaye unanisikiliza, Saa hii ni kwamba Yesu Kristo hakuweke huru kutoka kwenye maisha ya dhambi. Kwa hiyo mada hii tunayoendelea ya kujazwa kwa Roho Mtakatifu ndiyo mada itakayokutoa kutoka kwenye ushiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini. Utatoka kwenye kundi hili la watu vuguvugu. Kwa tukiwa tunajifunza haya makundi mawili matatu ya watu, kundi la watu baridi, hautakuwa mtu baridi, maana hilo ni kundi la watu walioko kwa shetani. Kundi la watu vuguvugu, hili kundi linalojaribu kumfuata Mungu kwa nguvu za kimwili, hautakuwepo kwenye hilo kundi. Hatimaye utakuwa mtu moto. Utakuwa mtu moto rafiki. Saa hii kajazwe na Roho Mtakatifu uwe mtu moto. Na ndiyo lengo la haya masomo, ukawe mtu moto kwa lugha halisi, ukawe Mkristo kweli, sio Mkristo wa kuigiza. Mungu akusaidie rafiki unayenisikiliza. Ndiyo mapenzi ya Mungu kwamba utakaswe. Mungu anisaidie, na tayari yuko tayari kutoa msaada, na saa hii Mungu yuko tayari kukusaidia, anakusubiria wewe. Ninapokwenda kumaliza katika siku ya leo, nisome fungu hili la wito katika kile kitabu cha Wakorinto wa pili 6 mstari wake wa 2. Neno la Mungu linasema, kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa. Mungu anasema wakati ambao umekubalika anakusikia. Mungu anasema wakati uliokubalika anakusikia. Siku ya wokovu anakusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo muda huu. Tazama, siku ya wokovu ndiyo muda huu. Leo na muda huu na saa hii ndiyo saa Mungu anataka akujaze Roho Mtakatifu. Usisubiri kesho rafiki. Saa hii ni kushuka magotini na kumwomba Mungu kwamba ninakushukuru kwa maarifa sahihi ya neno lako. Nimejaribu kukufuata kwa njia, kwa nguvu za kimwili na nimeshindwa. Kumbe Yesu Kristo, kuna wokovu mkuu ulionitenda, kwamba unanipa Roho Mtakatifu, unanipatia nguvu. Hatimaye mimi niliye dhaifu na niliye mnyonge, ninakuwa na nguvu za kumshinda Ibilisi, ninakuwa na nguvu ya kushinda mwili, ninakuwa na nguvu ya kushinda ulimwengu. Oh, haleluya! Tunamshukuru Mungu kwa uwezo huu mkubwa, kwa nguvu ya ajabu inayojazwa ndani ya maisha yetu. Yaani tunajazwa Roho Mtakatifu na hatimaye tunamshinda shetani na tunamshinda Ibilisi. Tumtukuze Mungu sana kwa tendo hili kuu, na yeyote asikoswe kujazwa na Roho Mtakatifu. Rafiki unanisikiliza, ukajazwe na Roho Mtakatifu ili kusudi umshinde shetani. Hakuna njia nyingine. Na rafiki yangu, endelea kusikiliza somo hili. Naamini hautabaki bure. Naamini kwa nguvu za Mungu na kwa uwezo wake tutajazwa na Roho Mtakatifu. Mungu akubariki na akujaze kwa Roho Mtakatifu. Nami natamani nijazwe zaidi na zaidi na Roho Mtakatifu. Mungu akubariki. Basi tupige magoti tuombe kwa ajili ya kuhitimisha kipindi hiki katika siku ya leo. Pige magoti tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa wokovu mkuu uliyetutenda kupitia Kristo Yesu. Ni nani atakayetuokoa na mwili huu wa mauti? Tunakushukuru Mungu, kupitia Yesu Kristo umetuokoa. Asante kwa kutupatia nguvu ya Roho Mtakatifu kama nguvu pekee tunayoweza tukamshinda shetani na tunaweza tukaishinda hali yetu ya asili ya dhambi na mielekeo yetu mibaya. Asante sana Mungu kwa zawadi ya thamani, zawadi kubwa kabisa na muhimu ya Roho Mtakatifu. Saa hii Mungu, tunaomba kwamba masomo haya yasiwe bure. Uelewa huu sahihi wa kujazwa na Roho Mtakatifu kama njia pekee ya kuwa Mkristo wa kweli usiwe bure. Tukajazwe na Roho Mtakatifu. Namuombea mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi katika siku ya leo, ukamjaze kwa Roho wako Mtakatifu, nami kanijaze kwa Roho wako Mtakatifu, na hatimaye tutakapojazwa na Roho Mtakatifu, neno lako la ahidi, sisi ni wana wako.
Asante sana Baba kwa kutufanya kuwa wana wako, kwa kutupa nguvu ya kumshinda Ibilisi. Tupe nafasi tena na saa hii shetani akashindwe kwa jina la Yesu. Tupe nafasi tupate kipindi kingine cha kujifunza neno lako. Ndiyo tunaomba haya machache kupitia jina la mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru ilokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu.
Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.